Haleluya, watu wa Mungu. Sasa baada ya fundisho kali na kubwa kama hili, hatujui tena kama tuongeze nini. Tulipokuwa tukiingia hapo kwenye mlango, mtumishi wa Mungu huyu alikuwa mbele yangu. Tulitoka huku, ile wazo ilikuwa yaingia mkichwa yangu, lakini sasa tulianza panda hapa hivi, nikamuona, kisha mumie nikasema celui-ci est mon pasteur. Sijui kama vilifikia ile kichwa, nilimuona tu kisha nikasema huyu ni pastor wangu. Sijui kama vilifikia hiyo. Kisha saa hii anahubiri, ninasikia kweli kweli ni pastor wangu. Mnajua kuna watu wamecheza na vipaji, wamezarau zarau vipaji. Mungu amekupa kipaji cha kuhubiri, kipaji cha kuimba, unazarau zarau. Mungu atawasimamisha watu ambao ni wanyonge. Unajua mambo ambayo ameyafanya hapa ni mambo ambayo kuna watu ambao akisimama hapa mbele ya watu hakutaisha minite mbili na hayaanza toka jasho fasi yote. Hey. Lakini anasimama hapa. Fundisho la leo lina kichwa kinachosema unasikia katika maneno anayosema muna autorite, muna nguvu. Unasikia si kwamba iko ana fabrique, haiko anatunga tunga vitu, hapana. Uende mbali mtu wa Mungu. Tupe moto wa uhai Baba yetu na Mungu wetu, acha nguvu za Roho Mtakatifu zitende kazi mahali hapa. Acha nguvu za Roho Mtakatifu ziokoe watu wako mahali hapa. Acha nguvu za Roho Mtakatifu ziwaponye wagonjwa mahali hapa. Acha nguvu za Roho Mtakatifu ziokoe majamii mahali hapa. Acha nguvu za Roho Mtakatifu zitende mabadiliko katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Amen. Ombi na lilikuwa likisema mambo mengi, sitarudia kwa tena, lakini tulijifunza siku ya kwanza, lesson ilikuwa ikituambia tunapoishi katika ulimwengu tutakuwa na maadui, tutakutana na watu ambao wanatuchukia na wengine ni uadui ambao tutauunda sisi wenyewe, lakini kutakuwa watu ambao watakuwa kama ni maadui wetu, lakini tutahitajika kuishi nao na kuwapenda na kuwatendea mema. Tukaona siku ya kufuata ya kwamba tunaishi katika ulimwengu ambao upendo umepoa, huruma, watu hawana tena huruma. Unaweza ukaona mtu akipitia mateso lakini haikuambie kitu, basi anateseka. Si kila mtu anateseka. Ndiyo maana watu hatufikie na kiasi cha kuishi maisha ya kusaidiana. Kila mtu anaishi kibinafsi. Siku nyingine tukaona Wakristo kweli kweli hizi siku hatuaminiki. Kuwapata Wakristo wawili watatu ambao wanaaminika leo ni vigumu.
Watu wengi tunakuwa kama ni Wakristo lakini tuko wajanja, wajanja sana, wajanja sana, wasema uongo, wajanja kabisa kupindukia. Lakini tukamwomba Mungu atuwezeshe tuwe watu ambao tunaweza kuitiwa watu ambao ni mfano, ni kielelezo. Tuliona mambo mengi katika lesson hii, na baadaye tukajifunza ya kwamba kwa kuwa upendo umepoa, kwa kuwa huruma zimeisha, kwa kuwa uaminifu umekufa, pia utiifu umekufa. Watu hawatii Mungu tena, kwa kuwa watu hatutii hata viongozi wa kanisa, hata watu wanaotuzidi umri hatuwatii, hatuwaheshimu. Sasa na Mungu naye tunaanza mtania. Tukakuta ya kwamba kunakuwa hata na watu wanakuja kanisani. Kuna watu walikuja hapa leo, lakini kuna watu ambao wako katika matelefoni. Watu biko tu na chate, vitu wanachate, wanaongea ongea, wanaangalia angalia ma TikTok, wanaangalia angalia vitu kwenye internet, wanaangalia angalia tu vitu, wanamtania hata Mungu. Ijapokuwa mahali hapa kumekuwa consacré ili kuwe fasi ya maombi. Na tumeona ya kwamba kuna kitu ambacho kimekufa katika watu wa Mungu, ni reverence. Sijui reverence ni nini mu kicho. Wanasema sema reverence ndio kicho. Hiyo uoga ya kusema niko mbele za Mwenyezi Mungu. Watu hatuna tena hayo. Ndio maana tunaweza fanya kile tunachokitaka, tunachojisikia tunapokuwa mbele za Mungu. Haitusumbue. Haitusumbue. Tukaona ya kwamba kumpenda Mungu inalenga pia kuwa na maisha, kuwa na hali ya kukubali mabadiliko. Na tukaona kuna hali nyingi za maisha ambazo tumeingia ndani ambazo hazimpendezi Mungu, lakini tunahitajika kubadilika. Tukaona pia ya kwamba ukisema unampenda Mungu, usipokuwa mtu ambaye unakubali, utakuwa na hiyo hali ya kukubali makosa yako, kuna uwezekano hiyo upendo wako kwa Mungu uwe upendo wa uongo. Na ni lesson hii tulisoma siku ya jana na tunaenda kuimalizia siku ya leo. Kipande cha kwanza tulichokisoma asubuhi ya jana, tuliona kisa cha mtu wa Mungu Daudi. Daudi ambaye Biblia imesema Daudi ni katika Kifaransa inasema l'homme selon le cœur de Dieu. Yaani ukiangalia roho ya Mungu, mtu aliyekuwa na hiyo hali ya kuifurahisha roho ya Mungu, wanatuambia ni nani? Ni Daudi. Lakini tukiangalia maisha ya Daudi, Daudi hakukuwa mfalme. Daudi hakukuwa mfalme kwa wanaume. Hapana. Wanaume watatafuta kumjustifie Daudi kwa kuwa wanaume tuna mashida zetu. Wamama, je, Daudi alikuwa mfano wa mume mzuri? Nimeuliza swali wa mama, Daudi ule wa Biblia alikuwa mfano wa mume mzuri? Je, mshasikia fasi wanaandika mu Biblia aseme Daudi akakuwa fidèle kwa bibi yake? Mlipasikia? David n'était pas un bon modèle. Daudi hakukuwa mfano mzuri wa mwanaume, wa mume wa mtu, hapana. Sasa na watoto wa Daudi, je, mshasoma fasi ambapo wanasema wale watoto kabisa walikuta baba yao ni mfano mzuri? Mnajua vitu ambavyo vimetokea katika watoto wa Daudi, vitu vichafu hadi kufikia nafasi ambapo mtoto wa Daudi anaenda chukua bibi ya baba yake. Huyo alikuwa baba mzuri? Kama unareconnaître kama babako ni mzuri, unaweza enda kamata bibi yake.
Watoto wa Daudi wanaanza tamaniana kati yao. Daudi hakukuwa hata mfano mzuri wa baba. Sasa na kulifika na wakati ambapo Daudi hakukuwa mfano mzuri wa kiongozi. Kiongozi ambaye anakamata taifa lote, anapatia mamlaka yake kiongozi wake, anakamata taifa lote, analituma kwenye vita, yeye anabakia iko tu anajipa raha nyumba yake, iko naangalia, anahesabia madirisha, anahesabia masalon, anahesabia majardin, akishachoka anaenda analala, wakati taifa lote liko vitani. Daudi alikuwa mtu wa kushangaza sana, alikuwa mtu wa kushangaza, wa kushangaza tu. Na tukaona ya kwamba mfano ule wa Daudi ni mfano wa maisha tunayoishi leo. Mara nyingi sisi Wakristo siku hizi za leo tunazania vita vya kiroho ni vita ambavyo unaweza ukaimetre kupose. Unasema vita vya kiroho kwanza muisemene, basi muisemene. Vita vya kiroho tunapitia kupose. Sitaomba leo na kesho, ndaomba kata jeudi. Basi hakuna shida. Daudi alianguka katika mtego kama huu. Akazania vita vya kiroho ni vita ambavyo unaweza ukasimamisha unapojisikia. Ijapokuwa adui tunaopigana nao, Biblia inasema tunapigana na nini? Wasomaji wa Biblia, Biblia inasema tunapigana vita vya kiroho na nini? Tunapigana na nguvu za giza. Mnajua kama kuna watu ambao wana upuuzi wa vita vya kiroho ni Waadventista. Tuna upuuzi wa vita vya kiroho. Kila kitu tunakionaka kiko normal. Wewe umetoka kunyumba unafika kukazi, hauelewi kama juu ya nini. Unajua kuna siku zenyewe unafika mkazi, unakuta watu biko wanakushika mihali. Tangu ulifika mkazi mpaka utatoka, watu biko wanakushika mihali. Unajiuliza mimi nilibafanya nini? Nilibafanya nini? Lakini kuna Wakristo anaona ile kitu inafika, anazania hayo haifair parti na vita vya kiimani, vita vya kiroho. Kuna mtu iko nyumbani mwake kila siku biko banalala, batoto banalota mubaya, banapata makoshimar, lakini abimusumbue, iko alezi. Makulota mubaya maana kitu walikula mingi, mitoto ishazoea kukula mingi. Hivi akatoto kalishiba sana, basi ndio mandoto zinamfikia. Ijapokuwa kuna nguvu zinazopiganisha jamii yako, lakini haufunguki akili na haujiambie uende kwenye magoti upigane. Wamesema mambo hapa wakati walikuwa wakipokea watoto. Wadive wamekuwa walevi. Walevi. Tunakosa pepo ya ulevi inatoka wapi mkanisa? Akose baanze tenga na watu juu ya ulevi. Juma dive tunakafirisha walevi, walevi. Tena hizi siku ba mingi haliko wanaficha. Watakwambia basi nipatie shairi yenye nasema kama usikunywe pombe. Je, unasahau kama ulipobatizwa hapo ulisema sitakunywa, sitauza, sitauzisha, sitatengeneza? Umesahau? Walevi. Haiko tu badive ba garçon na bapapa. Na bamusika badive ba mingi bashakuwa walevi, walevi tunajua. Tunajua. Unajua kuna kuwaka manyakati zimwa tunakutana naka mumandura zimwa hivi. Tunasikia naka haya. Utakuta mtu hayaka kusalimia hata siku moja, hata kukanisa hayaka kusalimia hata siku moja. Mimi kwa juu unamwanguka ako fasi moja hivi pa anakuwa gentil. Juu umembana. Umembana. Umemkamata.
Ukristo wetu umekuwa kama théâtre. Tuko nacheza théâtre. Lakini nitawaambia tukiendelea kucheza ile théâtre, wenye bataperdre mwile théâtre ni shie peke, haiko Mungu. Ukitania Mungu, Mungu yeye anabakia Mungu. Wewe ndio mwanadamu. Mnajua yote Mungu anayotutendea ni kwa ajili yetu. Anatutendea ni kwa intérêt yetu. Tukiendelea kumtania tania, basi sisi ndio tutaperdre intérêt. Haiko yeye, yeye atabakia Mungu. Yeye atabakia Mungu. Basi tuseme nini? Wakristo watoto wa Mungu tumekuwa wazinzi, wazinifu, wazinifu. Yeah. Aha. Lakini tu Mungu atupe neema na atuokoe. Unajua leo katika maisha ya ujana uzinifu imekuwa kama kitu ambacho si cha hatari. Najua wakati tunakuwa wataksimene tunabebaka watu wanatuelezea mambo mengi. Nika mzee mmoja kumbe na wamama ambao ukimuona kwa nje unamuona ni mama wa kujiheshimia, nao pia ni wazinzi. Nani watu wa Mungu basi ni hatari. Siku nyingine nikabeba wahusika wawili. Kwa wananielezea tu basi. Sasa wewe tuko nakwambia kama mtu anaenda kalaga copain yake kama anataka voyager. Mtu anaenda karibisha copain yake kama anakuya. Unaweza tu tunasema nini? Kama uliza tu ya curiosity na hata kama wiko wanasema nini? Sasa mko mnasema nini? Sasa naona natosha kwa maneno. Unajua vitu tuko tunasema. Yaani leo, siku za leo, kufanya dhambi imekuwa kama kitu cha kawaida na cha kawaida sana. Ukristo ule kama Ukristo wa Joseph, Ukristo wa kukimbia dhambi, Ukristo wa kukimbia dhambi. Nikaona mtu akatia kwenye réseaux sociaux ka foto kamoya, na ni misemo tu fulani hivi. Akatia pale akasema aseme sasa uko garçon musika akikuya anataka kukubaka utakimbia mu vitesse ya pata gani? Akasema msijibie kwa maneno, msijibie kwa emoji. Wajeni wanajua emoji ni nini? Ni masanamu sanamu moja hivi inakuwa katika matelefoni. Nikaona wa mingi wanatia mtu mwenye kuna sukumiwa kukinga. Aseme ile ndio vitesse nitakimbia ndani. Nikafurahi sana, nikafurahi sana. Lakini omwe wale walikuwa wa kweli. Ni kwamba hatuna hiyo hali ya kusema kama Yusufu tutakimbia dhambi. Hapana. Mara mingi tunakuwa nasema ndapigana, niko na nguvu. Mnajua nilikuwa nikisema hapa katika juma la maombi, kama kuna watu ambao ni wajinga na wapumbavu katika mambo ya kiroho, ni watu ambao wanajizani ya kwamba wana nguvu. Ndio wajinga na wapumbavu wa kwanza. Kama na wewe uko miongoni mwa wale watu ambao ukiona hatari unasema basi mimi siwezi anguka pale, ndaanguka pale haya. Hata wewe peke ndaanguka pale haya. Ujue ya kwamba wewe ni mjinga. Lakini Daudi pia anatupa mfano ambao unastahili kuigwa. Anatupa mfano ambao tunastahili kuufuata. Mnajua Daudi ni mtu ambaye hakuna siku ambayo Daudi alishaka katala kwamba yeye ni mtu mbaya. Daudi kila siku alikuwa anaitika ya kwamba mimi ni mtu mbaya, na mimi najua ya kwamba mimi ni mtu mbaya. Tutajifunza tu lesoni tatu kutoka kwa Daudi. Lesoni ya kwanza, Daudi alikuwa ni mtu ambaye, kwa wale wanaoandika kichwa cha fundisho, utaandika kile kichwa ambacho unapenda. Daudi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na hiyo hali ya kureconnaître, hein?
Reconnaître makosa yake, reconnaître ses erreurs. Alikuwa ni mtu mwenye hana ugumu wa kukubali makosa yake. Lakini Wakristo leo mtu anaanza kia kuambia lakini Dani si pale mara pale Dani ulirevense. Sasa wewe unaona ni revense haya? Wewe unaona ni revense haya? Wewe unaona pale mimi ile situation nilifanya haya? Tuko tayari kujijustifia kwa kila kitu. Kila kitu tuko tayari. Wangapi humo hawayaka tombe ile piège ya kusema mwe kanisa na nyinyi mnaanza fuatiliana fuatiliana. Mnaanza fuatiliana fuatiliana, mnaanza fuatilia fuatilia vipi vya watu, vipi vya watu. Vipi vya yangu inaona hapo nini? Na nimewaambia muisemeni, Mkristo ana vie privée. Vie privée yako ni soko kule mwako mchumba wako, njoko vie privée yako. Vie ambayo umeanza tia kuma statut, unaanza tia kumtandao, tuko na kuona, haiko vie privée, ile ni vie publique. Ile ni vie publique, haiko vie privée ile. Na ukikuwa na madhaifu, nikikuwa niko na madhaifu, batu wakingaliki na ile courage ya kunizogelea wananiambia Dani, hii ni problème hapo hapo ulifanya mbaya. Pahali pa kukasirika ingilikuwa heri ninasikiliza tu, lakini nikienda kando niambie Mungu, lakini huyu mtu si amesema kweli. Lakini unajua wewe peke sisi wewe sasa shikisha mwili bilisha nibana sana. Tukisoma kitabu cha Zaburi fungu lake la 38 na mstari wake wa 19, 19 inasemeka 19 Zaburi. Ningeita mzee basi wampatie microphone anisaidie kusoma kwa kuwa Biblia yangu ni ya Kifaransa.
Sinefu inasema 19 inasema hawataaibika zikifika nyakati mbaya, siku za njaa watakuwa na chakula tele.
Kwa haraka. Sasa hapo umesoma Biblia.
Tatu na ngapi? Ah, samahani, nimekuwa niko katika 3 na 7. Kenda inasema 19 3 na 8 Zaburi.
Daudi anasema nini?
Adui zangu hawajambo, wana nguvu, ni wengi mno, hao wanaonichukia bure.
Soma kwa 17, kwa 10 na
Kumi na sana nitaanguka, nakabiliwa na maumivu ya daima.
18.
18 nasema naungama uovu wangu, dhambi zangu zanisikitisha.
Katika Kifaransa wanasema ninajua dhambi zangu, ninaogopa kwa ajili ya maovu yangu. Najua Daudi hakukuwa mtu ambaye anakatakataa makosa yake. Anasema ninajua dhambi zangu na ninasikitika kwa ajili ya nini? Ya maovu yangu. Samueli wa pili 12 13 kipande cha kwanza. Samueli wa pili,
Samueli wa pili 12 mstari wa ngapi?
mstari wa 13 kipande cha kwanza.
Basi Daudi akamwambia Nathani,
Daudi akamwambia Nathani,
nimetenda dhambi mbele ya Yawe.
Nimetenda dhambi, j'ai péché contre l'Éternel. Basi unaweza bakia hapo. Nimefanya dhambi mbele za nani? Mbele za Mungu. Lakini wangapi hapa tunakubaliana ya kwamba tumefanya dhambi? Mara nyingi tushakuwa Wakristo ambao tunaambiaka mtu anakuambia sema, lakini mbona nimekuona hivi na hivi? Useme uko na preuve. Uliniona uko na preuve. Tuko na lazima watu wakamate mapicha ndio tuitike kama tuko tunafanya vitu ambavyo haviendeki. Kitu cha pili ambacho Daudi alikuwa nacho, Daudi alikuwa mwepesi kuomba msamaha. Daudi alikuwa mwepesi kuomba msamaha. Unajua kuomba msamaha, Tu hivi ni kitu rahisi, ni jambo rahisi, lakini kuitenda si jambo rahisi. Niwaulize wa baba, mara ngapi unaambiaka bibi yako pardon? Si basi mama fulani, ile maneno yenye ilipita, basi nimeona kama na mimi nilifanya makosa ndani, basi unihurumie. Ni wangapi? Nikisema wa baba watadanganya. Wamama wangapi waume wao wana tabia ya kuwalomba huruma, ya kuwalomba basi mumejionee. Ile haiko tabia ya wanaume. Wanaume habana mo ile manake kale ka kitu ka kusema seme ndakubali kama nimeperdre niende kwenye kuko bibi yangu nimwambie basi chérie unipardonne. Basi pale basi bana comprendre basi mais unipardonne quand même ni basi. Wanaume habana ile. Hatujue lomba msamaha, hatujue. Jue. Inakuwa kama ni jambo nzito. Unaenda kutosha kosea mtu nyuma unakumbuka si lakini kweli kweli inawezekana nishamkosea. Kisha unaanza kujifanya rafiki yake sana. Unajifanya rafiki yake, unaanza kuwa gentil gentil, unakuwa gentil gentil. Usiataelewaka kama niko na mlomba msamaha yeye peke. Lakini haikuwa tabia ya Daudi. Hapana, haikuwa tabia ya Daudi. Mnajua Zaburi 51, Zaburi 51 ni zaburi moja ambayo ina kiupekee. Zaburi 51 Daudi ameiandika wakati alikuwa amefanya dhambi ya kumkamata, ya kumchukua mke wa Uria. Unajua Daudi amefanya dhambi nyingi ili afikie pale ambapo atabakia na mke wa Uria. Na mnajua kama mke wa Uria ndiye mamake na nani? Na Salomon. Yaani mnaweza elewa kama Salomon alikuwa na wanawake wengi vile kwa ajili ya nini? Ni ADN tu amepata kwa babake. Donc ADN ya uzinifu tu amepata, naye babake amemtransfere tu basi naye amekuwa tu vile. Kisha Mungu anampa hekima, hekima yake anaenda itumia kwa wanawake. Hii Zaburi 51, wakati Daudi alikuwa akijuta, anajutia makosa yake, akaiandika kama nyimbo. Katika Zaburi hii Daudi anasema dhambi zake zote, kisha anapatia ile nyimbo waimbaji, aseme hii nyimbo mkweli imba mkanisa. Nyimbo inaanza Zaburi ya Daudi. Bana sema pale zambi za Daudi. Kwaya injili. Kwaya injili inasema zambi za Mzee Amani. Inaanza imba, Mzee Amani akauae, Mzee Amani akakamata mke wa watu. Mzee Daudi inaonekana ni mtu ambaye hakukuwa na hiyo hali ya kutaka kushikamufle, ajifiche, afiche zambi zake. Akasema inabidi watu wajue ya kwamba nimefanya nini? Zambi. Watu wajue kama nimefanya nini? Zambi. Na bila woga. Bila woga. Na katika Zaburi hii muna maneno ya kulomba, ya kuomba msamaha ambayo ni ya kipekee. Unamsikia Daudi akisema, anasema na moyo wake, anasema mambo yanayotoka ndani mwake. Hasemi mambo ya juujuu, anasema mambo yanayotoka ndani mwake na ya kweli, ya kweli, ya kweli, ya kweli. Lakini mashauri zingine zinasema basi kwa wale ambao wanakuwa katika unyumba, kuko mazambi tu zenye inaomba kuungama bila kusema madetail. Ukisema madetail nazo zinaweza haribisha vitu. Lakini hiyo nao ni shauri nzuri. Lakini tuwe Tuwe watu ambao tunasema kweli tunapoungama dhambi zetu. Kama umeiba, sema basi Mungu, nimeiba, nimeiba, basi nimeiba, Mungu, nimeiba. Nilikuwa naona basi niko na problemi za mingi, niliona tu ile lare basi sitaiacha tu hivi hivi, basi nikikamata tu basi Mungu, basi Mungu comprendre tu na wewe basi ni hivi. Lakini ukuwe honnête na Mungu. Kama umemkosea mtu, kuwa honnête naye, umwambie basi ile sawa, basi ile neno nini sasa iliniponyoka. Kuna kwa watu wengi sana wanakuyaka ungama wanadanganyaka. Anakia lomba msamaha lakini yuko anadanganya na mkulomba msamaha. Sasa basi ile neno iliniponyoka, basi iliponyoka tu, hapana, ulipangaka utamwambia. Kisha ukishamwambia juu unaona inaharibisha vitu, unakia mwambia aseme ilikuponyoka tu, hapana. Ilikuponyoka namna gani? Utakuta mtu hataki kimbia dhambi kama Yusufu, akishabebesha mimba au anabeba mimba aseme ilikuwa accident. Accident gani? Accident mugari, kumoto, mwavyo, kunini? Haikukuwa accident. Jambo la tatu na la mwisho ni kitu ambacho wakati tutaenda kumwomba msamaha Mungu mchana wa leo tukikumbuke. Tusome katika Zaburi 41 mstari wa 5. 41 mstari wa 5, Zaburi
Zaburi 41 mstari wa 5 inasema, nami nilisema, unirehemu ee Yawe, uniponyeshe maana nimekukosea.
mstari wa 5 inasema nini? Nami nilisema, Nami nimesema unirehemu e Yawe, uniponye kwa sababu nimekukosea. 51:4.
51 Zaburi mstari wake wa 4 inasema, unisafishe kabisa kosa langu, unitakase dhambi zangu.
Unisafishe kabisa kosa langu, unitakase dhambi zangu. Kitu ambacho Daudi alikuwa nacho kia tatu. Daudi alikuwa mtu mwenye alikuwa na assurance ya salut, na ndio maana aliitwa mtu anayependeza roho ya Mungu. Kwanza, hakuwa mtu wa kuficha makosa yake. Pili, alikuwa mtu ambaye alikuwa mwepesi kuungama dhambi zake. Na tatu, alipoungama dhambi zake aliamini na akatumainia na akaamini ndani mwake ya kwamba kweli kweli Mungu amenisamehe na dhambi zangu zimefutwa. Lakini kuna shida na Wakristo wa leo, sisi ambao ulifanyaka makosa kunaisha 5 ans. Depuis 5 ans unaombaka msamaha juu ya ile ile dhambi, ile ile makosa yenye ulifanyaka, ile ile makosa ndio unaombeaka msamaha, unaombeaka msamaha, uko unafanya dhambi mbele za Mungu. Wakati umeomba Mungu msamaha, unapo reconnaître ndani mwako useme nina reconnaître Mungu ya kwamba hii ni makosa nilifanya, ni dhambi. Unaambia Mungu nihurumie, nisamehe. Uko Mungu wa rehema, nihurumie, nina reconnaître. Usiendelee kuombaomba msamaha tena kwa hiyo kitu, kwa kuwa unamchukiza Mungu. Kwa nini tumesoma fundisho hili? Tusome Esaïe, ndiyo Isaya.
Isaya
Isaya 60 mstari wa kwanza. Isaya 60, tuanzie kwenye mstari wa kwanza hadi kama hivi mstari wa 3, na tutakuwa tumekomea hapo tunapowatayarisha watu wa Mungu ili tufanye maombi ambayo haitakuwa ya kikawaida.
Hivi Isaya 60 mstari wa kwanza hadi 3 inasema, simama e Sayuni uangaze,
Na watatu. Simama e Sayuni uangaze,
maana mwangaza unatokea kwa ajili yako,
mwangaza umetokea kwa ajili ya nani?
Utukufu wa Yawe unakuangazia.
Tulia. Hitaji la Mungu ni kwamba watu wa Mungu Waadventista wa Sabato wasimame wafanye nini? Waangaze. Kwa maana Mungu amesema la gloire de l'Éternel s'élève sur toi. Tuendelee na kusoma.
Pili, giza litaifunika dunia
Ah, Giza litaifunika dunia. Katika Kifaransa wanasema giza linaifunika dunia. Giza litaifunika dunia. Tuendelee.
Giza kubwa litafunika mataifa.
Giza kubwa linafunika mataifa.
Mataifa katika mwangaza wako.
Ni hitaji mtu aseme mataifa yatatembea katika mwangaza wangu, kwa kuwa hiyo ndiyo hitaji la Mungu. Mataifa yatembee katika mwangaza wangu. Hapa Biblia iseme mataifa itatembea katika mwangaza wa kanisa, hapana. Inasema mataifa watatembea katika mwangaza wa nani?
Wako.
Sasa swali, jinsi ninavyoishi leo, je, mataifa yanatembea katika mwangaza wangu? Kila mmoja ajiulize jinsi ninavyoishi kama kijana, kama mzazi, kama baba, kama mama, kama mtoto. Je, mataifa yanatembea katika mwangaza kwa ajili yangu? Sijui kama pasta yupo mkutanoni, kama hayupo
Iko Kifaransa.
acha nimuite mzee Masirika, acha pia nimuite mzee Amani, acha pia nimuite mzee, hata kama nimesahau jina lake, hata kama anachukua mtoto atapana mtoto pale pembeni. Wandugu, maisha inajaa shida nyingi na matatizo mengi. Yule atakayesema mimi sina shida hata moja katika mambo yote ambayo tumeyajifunza katika juma lote, basi atabaki anakaa. Lakini yule atakaye kuwa na hiyo hali ya kurekonetra, nasema katika mambo haya yote ambayo tumeyajifunza kuna jambo moja ambalo nina udhaifu katika jambo lile, atasimama tu kwa miguu yake, atasema tu, Mungu basi unipe nguvu tu. Tutakuwa na maombezi makali hapa, na watu wa Mungu watakapoomba watainua sauti, wataomba Mungu asamehe kanisa lake, awasamehe watoto wake, ili mabadiliko ya kweli yaje katika maisha yetu. Kama unajua ya kwamba nina madhaifu fulani katika mambo yote haya ambayo yamefundishwa hapa, basi utasimama tu. Usisimame kwa juu wengine wanasimama, hapana. Fikiria, fikiria tu. Wao wanajua ya kwamba familia zao zina shida, zina shida, zina shida za kipekee, zina shida. Sijui ni shida gani, lakini Roho wa Mungu ananisukuma kusema hili kwa kuwa kuna mtu ambaye jamii yake ina shida, siijui, na hata tuambia kama ni shida gani, lakini atapita mbele, atapita mbele. Na huyu mtu ameanza hata kukatishwa tamaa, ameanza tu kukata tamaa, na wenda alikuwa akitumia madawa na ameanza acha kutumia madawa kwa kuwa anajisikia ya kwamba madawa haiko, anaona changement. Naye yuko mkutanoni, naye atasogea mbele. Mzee Amani ataombea hawa watu ambao wanajua katika majamii zao mna shida, shida ambazo ni za haki, ni za kweli, na ni shida ngumu ambazo wamejaribu kupata masuluhisho lakini wameshindwa, wamekosa.
Jina lako litukuzwe. Amen. Wako si wao ambao wamejisimamisha, Roho wako ndio amewagusa. Wamenyanyuka katika viti vyao na kuja kusimama mbele yako ili